Kila neno baya iliyotamkwa, kila neno baya iliyotamkwa, kila neno baya iliyotamkwa, kila neno baya iliyonenwa, kila neno baya iliyosemwa, kila neno baya kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kila neno baya jioni leo, katika jina la Yesu Kristo, ninafuta kila maneno mabaya, ninafuta kila maneno mabaya, ninafuta kila maneno mabaya, ninafuta kila maneno mabaya, hayatatimia juu ya maisha yangu, hayatakuwa juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Shata panda baba epaseketariaka ika baba Baba wa mbingu na nchi, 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 jioni ya leo, jioni ya leo, kila neno lililonenwa, neno la kichawi, neno la kunikwamisha, neno la kunirudisha nyuma, katika jina la Yesu Kristo nalifuta kwa damu ya Yesu Kristo, halitakuwa, halitasimama. Shaka tendele kata, katika jina la Yesu aliye hai, kila neno la giza, kila neno la kuzimu, kila neno la kichawi lililopangwa juu ya maisha yangu, lililopangwa juu ya huduma hii, kila neno geni, kila neno baya, neno la kutukwamisha, neno la kuzuia spidi. Mungu ameweka spidi ya kiungu ndani yetu, lakini yako maneno yanakwamisha, yako maneno yanarudisha nyuma. Wapendwa, unaweza kusikia neno likakurudisha nyuma. Kwa jina la Yesu ninafuta maneno yao, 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 ninafuta maneno yao. Shagata mandirabo ikapasata yamando, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila neno la giza halitakuwa, halitasimama, halitakuwa, halitasimama, halitakuwa, halitasimama katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, shamandele bobosika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, nafuta maneno mabaya kwenye biashara zetu, nafuta maneno mabaya kwenye huduma hii, nafuta maneno mabaya ya kichawi, hayo hayatasimama. Imeandikwa kwamba fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Ninabatilisha kila maneno mabaya, ninabatilisha kila maneno ya kutukwamisha, ninabatilisha kila maneno ya kunirudisha nyuma, ninabatilisha kila maneno ya kuniondolea ujasiri, ninabatilisha kila maneno ya kuniambia siwezi. Biblia inasema ya kwamba yakatababa, siku moja Daudi akiwa anataka kumwendea Mfilisti, wakamwambia huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyo. Kumbe haya ilikuwa ni maneno ya kumkatisha tamaa Daudi. Kila neno baya la kutaka kunikatisha tamaa, kila neno baya la kutaka kunirudisha nyuma, katika jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, Baba wa mbingu na nchi, Yesu Kristo anaishi, Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo, kila maneno mabaya tunayafuta jioni ya leo, kwenye ardhi na kwenye anga, kwenye ardhi na kwenye anga, kwenye ardhi na kwenye anga. Nafuta maneno mabaya kwenye ndoa yangu, nafuta maneno mabaya kwenye ndoa yangu, nafuta maneno mabaya kwenye biashara yangu, nafuta maneno mabaya kwenye huduma yangu, nafuta maneno mabaya kwenye shughuli zangu, nafuta maneno mabaya kwenye afya yangu, kwa jina la Yesu. Ni nani alisema huo ugonjwa utakuua? Sema sitakufa bali nitaishi. Shaka ndamantore ribo wasikataya. Nani alisema ya kwamba hautainuka? Anza kusema nitainuka, maana walikutamkia maneno mabaya. Hayo maneno mabaya yamekukwamisha. Yekebazataya. Nani alisema hautaolewa? Futa hayo maneno. Nani alisema hautazaa? Nani alisema hautainuka? Nani alisema tuone, tuone, tuone? Maneno mabaya kwenye maisha yetu ninayafuta jioni ya leo, ninayafuta jioni ya leo, ninayafuta jioni ya leo. Futika jioni ya leo, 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 futika jioni ya leo. Kila neno la giza, kila neno la kichawi, kila maneno nyuma yetu, kila maneno nyuma yangu, kila maneno nyuma ya huduma hii yafutike sasa, yafutike sasa, yafutike sasa, yafutike sasa, yafutike sasa. Ewe maneno nyuma ya huduma hii, katika jina la Yesu Kristo, nyuma ya hiyo biashara, nyuma ya hiyo kazi, usione kuna mkwamo. Yuko maneno nyuma ya kila unachokifanya, yuko giza, uko uchawi, iko mikwamo. Shandarababasikata setekepasoliamana amendo seketaya, katika jina la Yesu aliye, kwa damu ya Yesu aliye, kwa jina la Yesu aliye, shughulikia hayo maneno, shughulikia hayo maneno katika jina la Yesu aliye hai. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila neno baya juu ya maisha yangu, sema halitakuwa, halitasimama. Kila neno lililosimama kwenye malango yangu mwaka huu ili nisirejeshewe, hilo neno la giza ninakufuta kwenye ardhi, ninakufuta kwenye.
Anga, ninakufuta kwenye uchumi, ninakufuta kwenye huduma, ninakufuta kwenye kibali changu, ninakufuta kwenye maisha yangu. Ewe maneno uliye nyuma ya maisha yangu, kwa jina la Yesu sema futika mara ya kwanza, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo maneno, hayo maneno, maneno ya giza, maneno ya uchawi, maneno ya maadui, maneno ya watu, kwa jina Shangilie Yesu Kristo. Hebu sogelea kiti chako nikufundishe maneno machache, alafu tuendelee kuomba katika jina la Yesu. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Nasema umebarikiwa katika jina la Yesu. Nasema umebarikiwa katika jina la Yesu. Ninaposema umebarikiwa katika jina la Yesu, maana yake ni nini? Hilo ni neno nyuma ya baraka zako. Maana yake kuna watu wanasema, ukimwambia umebarikiwa katika jina la Yesu, anaanza kujiuliza maswali, hivi na mimi naweza nikabarikiwa? Tayari alishasemewa maneno. Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Sikiliza nikwambie. Nitafutie ile andiko la Waamuzi la wapelelezi kwenye simu yako. Biblia inasema hivi, Musa akatuma wapelelezi wale 12. Walipoleta taarifa za wapelelezi wale 10, Biblia inasema tulipoyasikia yale maneno, tulipowaona wale watu, tulijiona kama mapanzi. Nisikilize vizuri. Kwa nini kwenye kufungua malango yako unataka kuombea kuyafuta maneno? Mungu anaweza kufungua mlango wa kazi, akafungua mlango wa biashara, akafungua mlango wa huduma. Akamwambia, hivi unafikiri mtu wa kuwa na huduma ni wewe? Mfanya biashara anaweza kuwa kama wewe? Alipokuambia yale maneno, ukaanza kujiona mdogo, maana alikudogosha. Mungu aliweka ukuu ndani yako, maneno yakaanza ya watu yakaanza kuonyesha wewe ni mdogo tu. Hebu nitafutie, nikasema tu walipoona wale watu, anasema walijiona kama mapanzi. Maana waliposikia hayo maneno, yale maneno yalichoma nyoyo, yale maneno yaliua imani, yale maneno yaliondoa ujasiri, yale maneno yaliondoa kuchukua hatua kuwaendea wale watu. Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Mpaka ukisoma hiyo historia
Kitabu cha Hesabu 13.
Hesabu 13. Asifiwe Yesu Kristo.
Mstari wa 25.
Ngoja nikusomee kwenye mic usikie vizuri. Biblia inasema hivi, wakarejea baada ya kuipeleleza ile nchi, mwisho wa siku 40 wakaenda wakafika kwa Musa na Haruni na kwa makutano wote na wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na makutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na hayo ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika ile nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni kubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki akakaa katika nchi ya Negebu. Sikiliza kitabu kile cha Hesabu hiyo hiyo, mstari wa, utasoma pale mstari wa, nikusomee mstari wa 33 pale. Anasema kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka na hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Angalia, anasema tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona. Angalia mstari sura ya 14. Akasema mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wakaanza kumgeukia Musa, maneno yakachoma mioyo. Maneno akasema, Musa, wewe ndio ulituambia kwamba kuna nchi ya maziwa na asali. Wewe ndio uliyeniambia kwamba ndoa ni tamu, ndoa ni nzuri.
Walipoleta ile taarifa, mkutano wakaingia kwenye kilio. Viko vilio vitokanavyo na maneno ya kuambiwa, viko vilio vitokanavyo na maneno ya kusikia, viko vilio vitokanavyo na maneno. Nyuma ya kila kilio wakati mwingine yako maneno. Nisikilize nikwambie, moja ya kitu ambacho unatakiwa kushughulikia kwenye malango yako ni eneo la maneno. Mungu anataka afungue fursa akurejeshee. Unasema nafungua malango, wengine wanasema wewe hakuna cha malango kufunguka. Malango gani? Tena wengine wanatukana, labda wewe malango ya mama yako. Asifiwe Yesu Kristo. Yaani wanafika mahali wanaiondoa imani yako, wanafika mahali wanakuonyesha kushindwa mbele yako kwa sababu ya maneno ya watu. Moja ya eneo pekee unatakiwa kushughulikia mwaka huu kwenye malango yako urejeshe ni maneno yanayokuja kwenye malango yako. Asifiwe Yesu Kristo. Angalia Daudi wakati anamwendea Mfilisti. Daudi anaona ushindi mbele yake, wanamwambia huwezi wewe, huwezi wewe kumwendea Mfilisti yule. Maneno ni lango la shetani kumzuia mtu asiendee hatima yake. Maneno ni lango la shetani kumzuia mtu asiendee destiny yake. Maneno ni lango la shetani kumkwamisha mtu asione mema yaliyo mbele yake. Maana yake maneno yanapofusha mtu wa ndani na mtu wa nje. Yesu Kristo asifiwe. Maneno kazi yake ni kukwamisha. Maneno kazi yake ni kukurudisha nyuma. Maneno kazi yake ni kuipiga nafsi yako yenye ujasiri ili usiweze kwenda kwenye hatua za maisha yako. Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Maana yake ni nini? Angalia kitabu cha Maombolezo 3 mstari wa 66. Ngoja nikusomee kitabu cha Maombolezo. Angalia habari za maneno. Kitabu cha Maombolezo 3. Kwa nini ushughulikie maneno? Kwanza mstari wa Maombolezo 3 kwanza mstari wa 61. Anasema hivi, E Bwana, umesikia matukano yao na mashauri yao yote juu yangu, midomo yao iliyoinuka juu yangu na maazimio yao juu yangu mchana kutwa. Anasema uangalie kuketi kwao, waliketi na kuinuka kwao, wimbo wao ndio mimi. Utawalipa malipo, e Bwana, sawasawa na kazi ya mikono yao. Utawapa ushtuo wa moyo, laana yako juu yao. Utawafuatia kwa hasira na kuwaangamiza, wasiwe tena chini ya mbingu za Bwana. Lakini huko juu anasema, e Bwana, umesikia matukano. Unakumbuka habari za Balaam na Balaki? Matukano, nenda uwalaani Israeli. Yako maneno yanakuja kama laana. Laana za mashangazi, laana za mababa, laana za mabibi, laana za watu. Anasema na mashauri yao yote juu yangu, midomo yao, midomo imebeba maneno, na maazimio yao juu yangu mchana kutwa. Uangalie kuketi kwao na kuinuka kwao, wimbo wao ndio mimi. Maana yake kadiri wanavyozidi kusema maneno na yale maneno yanavyozidi kujenga imani, ndivyo wanavyozidi kukukwamisha. Watu wengi mko hapa hamniambii, kuna maeneo mengi tulishakwama kwa sababu ya maneno ya watu. Biashara ile ni ngumu, kilimo kile ni kigumu, kazi ile ni ngumu, huwezi kusoma wewe, ile kazi ni ya wasomi, ile kazi ni ya watu fulani, ile kazi. Unajikuta umeshindwa kuchukua hatua, umeshindwa kuiendea biashara, umeshindwa kwenda kazini, umeshindwa kufanya huduma, umeshindwa kuinuka na kuchukua hatua kwa sababu ya maneno ya watu. Maneno ya watu ni uchawi. Maneno ya watu ni kizibo cha baraka. Maneno ya watu ni kufuli inayofunga malango ya baraka zisitokanazo na Mungu kuleta baraka kwenye maisha yako. Kila wanapokusemea mabaya usipoyashughulikia, maana yake unayafunga hayo malango ili usipokee baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini?
Na wewe wakisema neno la Bwana la kuwa laana, wewe unasema neno la baraka. Wakiweza kutega mitego, wewe unategua. Walikulaani kwa maneno yao, unajibariki kwa neno la Bwana. Walikufunga kwa maneno yao, unajifungua kwa neno la Bwana. Maana yake kila unapoomba unatengeneza safari yako ya hatima kwa ajili ya kesho yako yenye utukufu. Na kila unapoacha kuomba, yale maneno, vile vizingiti vinakuwa na kusimama. Kwa hiyo kwenye maombi leo siku ya 12, nini tunachokwenda kushughulikia? Tunaenda kushughulikia kila vizuizi vya maneno vinavyofunga malango ya maisha yetu tusiweze kurejeshewa vile Mungu anatamani arejeshe. Asifiwe Yesu Kristo. Aliposikia maneno akaacha kuja kununua kwako kwenye hiyo biashara. Aliposikia maneno akaacha kukubariki sadaka fulani alizokuwa anakubariki. Aliposikia maneno akaacha kukuombea. Aliposikia maneno akakuchukia. Badala ya kwamba afanye utafiti kwanza maneno. Aliposikia maneno anasema tuliposikia hayo maneno tulijiona kama mapanzi. Maneno yanaweza kukupandisha na maneno yanaweza kukushusha. Asifiwe Yesu Kristo. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kuendelea kushughulikia na kusisitiza kwenye malango yako ya kupokea kuna vita ya maneno. Kwenye malango yako ya kupokea kuna vita ya maneno. Kwenye malango yako ya mema kuna vita ya maneno. Maana yake ni nini? Sikiliza. Maneno yanaweza kuwa chachu ya wewe kuinuka. Kivipi? Kwa sababu unakuta mahali ambapo ulitakiwa wewe uende haujaenda, kuna kikao kinakujadili. Yale maneno ya kile kikao yanaweza kusababisha wewe ukapanda cheo, yanaweza kusababisha wewe ukawa na wateja, yanaweza kusababisha wewe ukainuka kiuchumi. Kwamba kwa kweli tunavyoona moyo wa yule mtu, hebu tumsaidie, hebu tumshike mkono, hebu tumsemee mazuri. Manake maneno ni chachu ya wewe kurejeshewa vitu vyako. Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Kuna ndugu yangu tu mmoja juzi kati alinipigia simu, ni ushuhuda, akaniambia hivi, mtu fulani anipendi, kwa sababu hiyo sitamsaidia mtoto wake. Akaniambia, wewe mchungaji unasemaje? Nikamwambia msaidie mtoto wake, usimwangalie yule ambaye humpendi mzazi wake, msaidie mtoto wake. Sikiliza, mimi nilikuwa natosha kabisa, ningesema usimsaidie. Hayo ni maneno, angekwama mtoto. Mtoto anakosa mema. Wewe chukiana na mzazi mwenzako, msaidie mtoto. Na alikuwa kwa ameaga Januari asiende shule, lakini nikasema hapana, msaidie, msaidie, msaidie mtoto aende shule. Maana yake mimi nimekuwa chachu ya destiny yake kutimia. Wengine wanakuwa chachu ya destiny kushuka. Mume wangu, hii sadaka tuipeleke kanisani. Ah, sadaka kanisani tunatajirisha tu wachungaji. Tangu tuwapege sadaka tangu lini? Kumbe kuna mlango ambao ungeleta ile sadaka Mungu angeufungua. Umepata maneno tu fulani, tuache kutoa sadaka huko kanisani. Tuame na hilo kanisa. Tuachane na kanisa lao. Maneno. Tuachane ile duka kabisa. Tuachane ile kazi kabisa. Maneno. Lazima ufike kiwango ambacho unaweza ukachuja maneno. Ufike kiwango ambacho unaweza kushughulikia maneno. Ufike kiwango ambacho utambua kwamba kila hatua ninayopiga ina vita. Jinsi ya kuishinda vita ya maneno. Moja, kwa ajili ya maombi. Maombi ya kufuta sawa sawa na Isaya 8:10. Unashindaje vita ya maneno? Moja ni kuifuta vita ya maneno kwa njia ya maombi. Sawa sawa na Isaya 8:1-10. Kwamba fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Semeni neno nalo halitakuwa. Maana yake nini? Kila Kwamisha halitakuwa kwa jina la Yesu Kristo. Ili lisiwe lisimame, lazima usimame kwenye maombi. Asifiwe Yesu Kristo. Mlango mwingine wa vita ya maneno ya kuishinda, usipigane kila vita. Njia nyingine ya kushinda vita ya maneno, usipigane kila vita. Sio kila vita ya maneno inayokuja mbele yako na wewe ujibu. Sio kila mapigano ujibu. No, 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 no. Vita nyingine inahitaji wewe kufanya maneno. Alisema kwamba biashara yako itafilisika na wewe unamwendea. Kwa nini wewe umesema biashara yako itafilisika? Wewe mchawi, wewe mchawi, wewe usimwendee huyo mchawi. Wewe anza kuweka bidii ya hiyo biashara kuikuza tena. Hey, tulifikiri tunamkwamisha, kumbe ndio tunamsogeza nyuma mbele. Anasema kumbe kumpiga chura teke ni kumuongezea nini?